Mahali ambapo wakala wetu amezuiliwa, hakikisheni kura hazianzi kupigwa mpaka wakala wetu aruhusiwe kuingia. Baada ya kupiga kura, hakikisheni hamwendi mbali ili kuwalinda mawakala wetu, kwa sababu kuna njama kubwa ya kuwatoa mawakala wetu katika vituo. Msikae mbali, msikae mbali. Kuna Watanzania kwa mamilioni, mkikaa karibu na vituo, hakuna jeshi dunia hii linaweza likawaondoa. Na wanajeshi wa kwetu na wao wamedhulumiwa na huu utawala wa Magufuli kwa miaka 5. Mimi binafsi sitegemei kwamba askari waliodhulumiwa namna hii, wanajeshi waliodhulumiwa namna hii watawageuka wananchi na kuwashambulia. Kwa lakini wananchi wahakikishe kwamba baada ya kupiga kura wanalinda kura, linda mawakala, hakikisheni mawakala wana maji kama wanahitaji maji, wana chakula kama wanahitaji chakula, ili mradi kusitokee wizi katika vituo vya kupiga na kuhesabia kura. Na baada ya kura kupigwa na kuhesabiwa, hakikisheni mawakala wetu wanapata nakala za matokeo. Tukipata nakala za matokeo mapema, tutajua tumeshinda mapema na dunia itajua tumeshinda mapema, and then tutaona atakayejaribu kutangaza mtu ambaye hajapewa ridhaa na Watanzania. Kwa hiyo nawaombeni muwe macho, muwe vigilant katika hizi siku zilizobakia. Ni siku muhimu sana. Mungu atakuwa nasi, na mimi naomba niwape encouragement, niwatie moyo kwamba tutashinda, tunashinda uchaguzi huu. Watanzania wako pamoja na sisi, tunashinda mchana kweupe, lakini tuwe tayari kukabiliana na vitendo vyovyote vya kiharamia vya kutuibia huu ushindi ambao tunaenda kuupata. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuruni sana.